Mahusiano ama mapenzi. Mahusiano yana nafasi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Mapenzi yana nafasi kubwa sana katika maisha ya mwanadamu, na nimelidhihirisha hili baada ya kuona baadhi ya matukio, swala ambalo limenifanya nifikirie sana na kukosa majibu yaliyo sahihi. Sijawahi ona mtu yeyote akijiua, akijinyonga, akipoteza uhai wake kwa sababu ya ugumu wa maisha. Sijawahi ona mtu akajinyonga akapoteza uhai wake kwa sababu ya mzazi wake baada ya kutoweka duniani. Sijawahi kuona mtu yoyote amejinyonga au amejiua baada ya kupitia hali ngumu ya maisha, aidha kiuchumi au katika level yoyote ile. Lakini cha ajabu, nimeshawahi kuona mtu akijinyonga kwa sababu ya mapenzi. Nimeshawahi kuona mtu akijinyonga kwa sababu ya kusalitiwa. Nimeshawahi kuona mtu akijinyonga kwa sababu alimhudumia mtu kwa muda mrefu sana. Mwanaume akamhudumia mtu, mwanamke akamhudumia, kumpatia pesa, akampatia nyumba, akampatia usafiri. Lakini baada ya hapo akaja kugundua kuwa anachitiwa na mtu mwingine, na baada ya hapo akachukua action ya kujinyonga. Hivyo tunapata kuona kwamba mahusiano yana nafasi kubwa sana katika maisha yetu. Nini ambacho nataka nikiseme? Kitu ambacho nataka nikiseme kwamba kuna vitu vikubwa viwili ambavyo sio vya kuvilazimisha katika maisha. Kuna mapenzi ya kweli na kuna urafiki wa kweli. Hivi ni vitu ambavyo by any means haitakiwi uviforce, kwa sababu vinaweza kuja kukuletea madhara huko mbele. Hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvipe muda, tuvipe fursa ya vyenyewe kutokea automatically. Yaani mazingira yaamue upendo wa kweli, mazingira yakaamue urafiki wa kweli. Na kitu ambacho ninaweza nikatoa ushauri hata kwa sisi vijana, vijana wa chuoni, lakini pia vijana wengine ambao tupo duniani kote, unapotaka kuingia katika mahusiano serious ya mwenza wa maisha, hakikisha unapata muda mwingi sana wa kumchunguza. Namba moja, hakikisha unatoa fursa ya muda kuweza kupata ile passion ya love from within, yani mapenzi yaje automatically, sio ya kuforce, kwa sababu kama nilivyosema mara ya kwanza, mahusiano yana nafasi kubwa sana katika maisha. Ni hivyo.